Uhaba wa maji katika jiji la Mbeya na viunga vyake imekuwa ni changamoto. Hii ni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na uchakavu wa miundombinu, na hali hii imekuwa ni kero kwa wananchi.
Kikweli changamoto ya maji imekuwa ni tatizo. Maji hayatoki karibu wiki 2 sasa. Ukipiga simu idara ya maji wanatuambia kuna marekebisho.
Maji kwetu maji yanasumbua. Kwa mfano ikitokea vile wanasema kuna ziara ndio wanafungulia maji. Maji ziara ikiondoka ndio wanaanza maji wanakata moja kwa moja. Mpaka saizi hatuna maji.
Azam News imebisha hodi kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa Mbeya UWSA. Mengo Ndele ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hii ambaye anaeleza sababu za maji kuadimika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha.
Muda huo basi wanaosubiri wananchi wamekuwa wakikosa huduma ya maji. Lakini pia kuna hili eneo la miundombinu kusombwa na maji. Kuna maeneo mengi ambayo miundombinu yetu imesombwa na maji, likiwepo eneo la Mwatezi kule milimani, likiwepo eneo la Swaya, eneo la Ivumwe, miundombinu takribani kilomita 3 ya bomba zimeweza kusombwa na maji.
Hata hivyo, kupitia kamera yetu, Ndele amelazimika kuwaomba radhi wananchi na kwamba tayari wameanza ukarabati wa miundombinu ambayo inagharimu zaidi ya shilingi milioni 50.
Hivyo basi tuwaombe kwanza, mimi kama mkurugenzi mtendaji nachukua nafasi hii kuwaomba radhi wananchi wa Mbeya kwamba kwa muda fulani wamekuwa wakikosa maji kutokana na miundombinu yetu kuharibiwa na mvua pamoja na situation zingine ambazo nimezieleza, kwamba naomba radhi kwa sababu halikuwa kusudio letu. Kusudio letu sisi ni kuhakikisha kwamba maji yanapatikana masaa 24 na muda wote mtu aweze kuyapata maji.
Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Iyunga, Isyesye, Nane Nane, Forest mpya na ya zamani, Ilemi, Juhudi, Simike na Iduda, huku mamlaka hiyo ikiwaomba wananchi kutumia maji walionayo kwa uangalifu wakati wakiendelea na ukarabati. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.